Tangu tulipozaliwa mpaka sasa tunaendelea kuona wema wa Bwana. Hivyo Mungu wetu ni mwema, na kwa kuwa ametupa hata leo kibali tena kuwa wazima. Kwa nini tumekuwa wazima? Hii tutaitazama. Lakini pia nipende kuwashukuru watumishi wa Mungu ambao wamenipokea tangu juzi. Kama mchungaji alivyosema, tumekuwa hapa kwa siku hizi tatu tukijifunza neno la Mungu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watumishi wa Mungu, na siku ya leo tumekuwa pamoja mahali hapa. Pia nipende kuwapongeza ninyi kwa jinsi ambavyo Mungu amewapa kibali siku ya leo kuwepo nyumbani mwa Bwana. Mungu awabariki kwa ajili ya nyimbo na sifa. Wanakwaya, watoto wanasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Amenibariki sana katika neno hilo. Asante sana watoto, asante kwa ajili ya praise. Mungu awabariki sana kiongozi wa praise na wale waimbaji wote. Mungu awabariki kwa ajili ya sifa. Sifa ni kwa Bwana. Amen. Na mimi pia nipende sasa kuwatambulisha kwa wale ambao hatukuwa nao tangu juzi. Leo ni mara yao ya kwanza kuniona. Mimi ni mtumishi wa Mungu kutoka Tanga, mchungaji, mfanya wanafunzi. Niko Tanga, kanisa letu la mahali la Tanga, lakini kwa huduma niko Pangani. Niko wilaya ya Pangani, tarafa ya Mkwaja, karibu na hifadhi ya Saadani. Tuko hapo tunamtumikia Mungu katika maeneo hayo, nikiwa na familia yangu. Familia yangu ni mke mmoja na watoto watano, lakini tuliye naye kule sasa ni mtoto mmoja wa mwisho ambaye ndio tuko naye hapo, anasoma sasa la kwanza, lakini wengine wako mashuleni. Arusha kuna watoto wetu watatu wanasoma, lakini Dar es Salaam kuna kijana wetu wa kwanza yupo hapo anaendelea kuendelea na maisha yake. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, anaendelea kututumia katika kipindi ambacho tupo mahali hapo. Tunamuona Mungu tangu Bwana alipotuita. Kwa neema yake ameendelea kuweka hazina za uelewa katika Mungu, na katika hazina hii basi pia anahitaji pia tuwafikie na wengine tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo nimejikuta kwa neema ya Mungu nimekuwepo Mtwara tangu Jumatatu mpaka Jumatano, na hatimaye nikawepo hapa na tena siku ya Alhamisi tumeendelea, na jana Jumamosi tumemalizia. Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tuangalizie pendo la Mungu, upendo. Tutajifunza upendo. Lakini upendo wa leo inawezekana ukawa tofauti na somo ambalo unajifunza. Katika maandiko yanavyozungumza, tutakwenda kusikia upendo ambao tunakwenda kuzungumza leo. Kama nilivyosema, umejifunza somo hili la upendo katika namna mbalimbali, lakini Roho Mtakatifu anaendelea kutufundisha kile itwapo leo kupata upana wa jambo. Tunajifunza amri mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini je, watumishi wa Mungu? Amri mpya, amri kuu. Amri mpya, amri kuu. Tunaelewana? Amri mpya na amri kuu. Sasa unaweza ukashangaa. Juzi tulikuwa tunajifunza agizo kuu. Lakini pia tulipojifunza agizo kuu kuna kitu tulijifunza changamoto kuu. Lakini leo Kwa kibali hiki kuwepo hapa, nataka tujifunze pia amri mpya ambayo ni amri kuu. Sasa amri kuu ni nini, watumishi wa Mungu? Amri kuu ni upendo. Haleluya. Sasa nataka tuone kidogo maandiko yanavyosema katika Yohana sura ile ya 13 mstari ule wa 34.
Mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Amen. Mnasikia watumishi wa Mungu? Amri mpya nawapa, mfanyaje jamani? Ehe, sasa unajua ili neno ukilichukulia kawaida utaliona kawaida. Yesu anasema nawapa amri mpya, mpendane. Hii amri mpya inakuwaje mpya na wakati siku zote tulikuwa tunapendana? Inakuwaje amri mpya tena? Sasa nataka tuone kwa nini Yesu anasema amri mpya. Kwa hiyo hii naomba ianze kukupa changamoto kwamba inakuwaje sisi tunaishi tangu tulipoishi na watu walianza kuishi, wanaishi, wanakaa, wanashirikiana, wanafanya mambo mengine hapa na pale. Lakini Yesu amekuja kwa staili nyingine, anasema mimi nawapa amri mpya, mpendane. Si tulikuwa tunapendana? Kwani kuna tofauti gani? Sasa nataka tuone. Haya, twende Yohana ile 15 mstari wa 12, nayo anasemaje tena pale pia? Anakazia,
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
amri yangu ndiyo hii. Aha, anasema tupendane kama nilivyowapenda ninyi. Sasa swali linakuja, kwani sisi hatupendani? Eti kwani sisi hatupendani? Sasa leo inawezekana mlikuwa mnapendana, lakini leo tutaka tujifunze Yesu alichokisema kwamba anatupa amri mpya, tupendane sisi kwa sisi. Lakini hapa anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane. Mpendane. Sasa swali linakuja, kwa nini anasema tupendane? Tulikuwa tunapendana mbona? Tulikuwa tunaendelea kuishi, hakuna shida yoyote. Lakini yeye anasema kwa namna nyingine, anasema sasa amri yangu mpya ndio hii, ni tupendane sisi kwa sisi. Sasa kwa nini anasema tupendane? Tunaona kwamba kuna kitu kingine cha ziada hapa ambacho hicho cha ziada tutaka tukione. Kwa nini anasema tupendane na sisi tulikuwa tunapendana? Anatufundisha nini? Katika upendo umegawanyika katika eneo mbili. Kuna upendo wa kumpenda Mungu, kuna upendo wa kuwapenda wanadamu. Sasa upendo wa Mungu una tofauti na ule upendo wa wanadamu. Upendo wa Mungu ni kuhakikisha kwamba wanadamu wote wanapata neema yake. Maana yake wanaokolewa. Kwa nini? Kwa sababu dunia yote, maandiko yanasema alipoitazama dunia aliona dunia imeoza na imepotoka na hakuna mwenye haki hata huyu mmoja. Wote ni waharibifu, wote wananena mauovu, wote wanaishi katika uovu, wamefanya maovu, Bwana amechukia. Sasa kati ya Mungu na mwanadamu kulipaswa kuwe na ugomvi, kuwe na hali ya kuchukiana. Mungu alikasirika mwanadamu alipokosea. Tunafahamu hata Mungu alipotaka kuwa anamkaribia mwanadamu hakuwa na ukaribu naye moja kwa moja, alikuwa mbali na mwanadamu. Kwa nini?
Alikuwa chini ya dhambi na makosa. Tunaona hata ibada za kwanza kulikuwa kuna pazia hapa mbele lilikuwa linawekwa na watu wanakaa huko na Mungu anakaa huku madhabahuni. Kwa nini? Kulikuwa kuna mashindano, kulikuwa kuna ugomvi kati ya mwanadamu na Mungu. Mungu akakaa katika hali hiyo akifanya matengenezo ya mwanadamu ili afikie kile kiwango ambacho wanachokusudia. Tunaona katika maeneo hayo kwamba huwezi ukatoka kule ukaja huku kwa sababu wewe hufai, wewe huna thamani, wewe ni mwenye dhambi. Kwa hiyo Mungu akajiweka hivyo, lakini ikawa anavuta muda wake ufike kupitia Yesu sasa aje atujengee msingi mwingine. Bwana asifiwe. Yesu anatujengea msingi mwingine sasa. Yesu anakuja anatuambia sasa, nawapa AMRI MPYA. Amri hii ninayotaka kuwapa ni ya tofauti. Huu upendo ninaotaka kuwapa ni wa tofauti, si kama ule upendo mlio nao, si kama ule upendo mnaojua. Upendo huu ni wa kumpenda adui zako. Haleluya. Yesu anasema katika Mathayo 5:43 hadi 48. Mathayo 5:43 48.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Ndiyo.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Aha.
Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua.